Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alizungumziaje suala la Ramadhan? Katika hadith mashuhur inayojulikaniwa ikitoka kwa Aba Huraira, Mtume anasema bunia lislamu ala khamsin. Elewa wewe mwanadamu, Uislamu umejengwa katika nguzo ngapi? Katika nguzo tano. Ya kwanza, shahadatan an la ilaha illa Allah. Ya kwanza ni kushuhudia kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili, wa iqami salah, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa haji lbeit, na kuhiji nyumba ya Mola ambayo kwamba ni Kaaba. Ya mwisho wa somo Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ibada ya Ramadhani ni katika nguzo za Uislamu. Ikiwa imekupata ukajisingizia na maradhi hali ya kuwa si mgonjwa, ukajisingizia na visingizia ambayo kwamba haviko katika sheria na ikakupita, wewe unauvunja Uislamu. Elewa kuwa Mtume amesema bunia lislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa na nguzo tano, na miongoni mwa hizo nguzo tano ni Ramadhani ambayo kwamba tumo ndani yake. Wabillahi tawfik.